Somo hili la vazi ni Mungu amenipa mara kadhaa hivi, nimekuwa nikifundisha, lakini mwaka juzi nilifundisha, mwaka jana nafikiri kama sikosei pia nilifundisha, lakini pia mwaka huu ninafundisha leo katika mwezi huu wa 8 tukielekea ukingoni mwa kumaliza mwezi huu. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nasema kuhusu vazi kwa sababu kila mwanadamu anavaa, na hata ushuhuda fulani tuliosikia hapa unaenda sambamba na hili somo kabisa. Ni kwamba hata mtumishi wa Mungu Elvis amefundisha vizuri kuhusu vazi, lakini pia tutaendelea kuongeza na kuongeza mpaka hapo Mungu atakaposema sasa imetosha. Mmesikia yule binti kwamba alikuwa analala kwa miaka kibao, lakini anavuliwa vazi. Maana yake alikuwa anavuliwa nguo zake na asijue nani anamvua hizo nguo. Na ile ilikuwa ni wakati ule alioishi na maisha magumu. Bwana asifiwe. Maana yake alikuwa anavuliwa hadhi yake, alikuwa anavuliwa heshima. Ndio maana alifika akaanza kudaiwa mapango ya nyumba na hata kufukuzwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mavazi ambayo alikuwa anavaa kwa akili zake, alafu adui alikuwa anakuja anamvua. Maana yake kila siku maisha yake yalikuwa yanavuliwa. Mtu mmoja rafiki yangu ambaye tumekutana alisafiri kutoka eneo kuja kutoka migodini kuja Dar es Salaam akiwa na udhaifu fulani kiafya. Ananiambia, cha kwanza, siku moja niliota niko kwa watu alafu niko uchi, na nilipokuwa uchi nikashangaa hii ndoto ni ya namna gani, alafu nikawa natafuta msaada wa kuvikwa nguo, alafu baadaye wakati natafuta msaada wa kuvikwa nguo, nguo zangu zikawa zionekani hapo, watu wanazitafuta, lakini watu wanaendelea kupita wananiona nikiwa uchi. Na hapa leo kwenye ibada hii kuna watu washaota wako uchi, sema amina. Sasa hii kitu alipokuwa ananieleza jana nikashangaa, nikamwambia huko ndiko kulikoanza tatizo ambalo limekuleta hospitali. Bwana asifiwe sana. Ukiota umevuliwa nguo, kwa wale tuliopitia masomo ya ndoto nilikuwa nimeshafafanua, yani ni kuachwa mtupu na kuumizwa kwenye eneo la afya. Sasa huyu binti mmesikia ushuhuda, aliota anavuliwa nguo, aliamini alikuwa analala, akiamka amevuliwa nguo, anavaa akiwa na akili timamu, lakini muda ule anakuja kuamka hana nguo, na ikawa inamtesa. Ndio maana mnaona akapitia mambo mengi sana pale, anajaribu kutafuta kazi hazipatikani, mahusiano hayaendi sawa, na anaenda hivyo, anajaribu kupambana kutafuta pesa ya kulipa pango hapati kwa wakati. Mambo yakawa mengi kama mlivyosikia anasema hapo, ni kwa sababu alikuwa anavuliwa nini? Nguo. Lakini angalia shetani alivyokuwa mjanja, ilikuwa ikifika wakati anategesha simu yake, sio kwa ajili ya kuomba, alikuwa anaitegesha saa 8 za usiku ili apate kujua au akae macho kwamba sasa leo sivui. Bwana asifiwe. Akitegesha simu, muda simu inapiga alarm, alishavuliwa nguo tayari. Sasa unaweza ukaona ni namna gani shetani anaoperate kwenye ulimwengu ule wa giza na kuharibu maisha ya watu wengi. Kwa hiyo unakuta kabisa watu tunapowajaribu kuambia tujifunze au tusogee karibu na Mungu, tujifunze haya maneno ya Mungu, kuna vitu vingi sisi tunaviona ambavyo unapaswa kuviishi, lakini umevuliwa vazi la heshima. Hata huko maandiko yamesomwa mengi, na niliwaambia kuhusu Yusufu wiki zile, niliwaambia kuhusu Yusufu alivuliwa vazi mpaka akachinjwa mbuzi na damu ikawekwa pale, na ametupwa kwenye shimo. Mambo mengi sana yalitokea kwa kutokuwa na vazi. Unavuliwa vazi. Wewe unaweza ukatembea unaona umevaa, kumbe ulishavuliwa vazi muda mrefu. Lile la kiroho umeshavuliwa. Lakini mnaona pia watu wengi sana waliovuliwa mavazi hawakubaki katika mfumo wa heshima, walikuwa wanadharaulika, wanateseka, mpaka anakuja kuvikwa vazi jingine ndio anapata nafasi ya kwenda mahali pengine. Wakati mwingine unaweza ukavuliwa vazi kwenye majaribio ya kutafuta kupandishwa lenki, na hiyo atakuwa ni Mungu anamtumia Ibilisi, anakuvua vazi ili uende kiwango kingine. Lakini kuna wakati shetani mwenyewe bila agizo lolote anakuwajibikia, anakuharibia, anakuvikisha vazi la ugonjwa, vazi la mateso, vazi la umaskini, vazi la kukataliwa. Watu wanainuka wanakuita mchawi, kumbe umevikwa vazi. Sema amina. Kumbe umevikwa vazi. Sasa ibada hii ya leo sisi tunataka tukuvue lile vazi la aibu, alafu tukuvike lile vazi la ushuhuda na maisha yako yaende mbele. Sema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu ambaye ukivuliwa vazi pia heshima inapotea. Hata ukitafuta pesa hupati pesa. Hupati pesa. Pesa zitakujaje huko uchi? Na wewe utazitafutaje huko uchi?
Nimejaribu kuona pale ambapo walikuwa wanajaribu kumshambulia Kristo, walimvua kwanza mavazi, alafu ndio wakaanza kumshuti kwa maneno mpaka kumtemea mate, anaelekea msalabani. Walimvua vazi. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wanajaribu kufight. Leo kuna watu unaweza ukatembea unaona umevaa, lakini kumbe umevuliwa vazi na hujui. Utajua tu pale ambapo umekuja ugonjwa, wengine wanatibiwa ugonjwa huo wanapona, wewe huponi. Bwana asifiwe sana. Wanatibiwa kwa ugonjwa huo, wewe huponi. Ujue tayari ule ugonjwa si wa kwako, ila umevikwa lile vazi. Mtumishi wa Mungu ameongelea kuhusu bustani ya Eden, tulizungumza hapo nyuma. Bwana asifiwe. Lakini leo twende pamoja kwenye kitabu cha Marko. Nataka tupite mahali Marko sura ya 10 na Luka sura ya 15, Luka sura ya 15 na mstari wa 11. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
And he said, one man had two sons.
Yule mdogo akamwambia baba yeye,
And the younger of them said to his father, Father,
"Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia."
give me the portion of the goods that falleth to me. And he divided
Akawagawia vitu vyake.
unto them his living.
Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali,
And not many days after, the younger son gathered all together and took his journey into far country,
akatapanya mali zake huko kwa maisha ya usherati.
and there wasted his substance with riotous living.
Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia
And when he had spent all, there arose a mighty famine in that land,
nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji,
and he began to be in want.
akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile,
And he went and joined himself to a citizen of that country,
naye alimpeleka
and he sent him into his
shambani kwake kulisha nguruwe.
fields to feed swine.
Wakati huo sasa, ukumbuke ni wakati wa njaa, na huyu alishachukua mali za baba yake kaelekea katika mji wa wenyeji.
It was a time of famine, and he took his things.
Kalili hapo kuna pointi itakuhamisha.
I'll take you to another point.
Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe.
And he would fain have filled his belly with the husks that the swine did eat.
Yaani huyu alikuwa ametamani kula yale makapi ya nguruwe.
That this man, he desired to eat the husks of the pig,
Nguruwe waliokuwa wakibakiza, yeye alikuwa akitamani kula.
the one with the piglets. He desired to eat them.
Na wakati huo huo, kumbuka kwamba alikuwa amemdai baba mirathi yake inayomstahili yeye.
And at the same time, remember, he took his inheritance from his father that was worth of him.
Na baada ya kuwa amechukua hizo mali, alikwenda akazitapanya.
And after he took those possessions, he left with them.
Alipozitapanya kwenye hiyo nchi nyingine aliyofanyia starehe, Biblia inasema kwamba mwaka uliofuata njaa ikaingia.
When he wasted them in the other country which he did his, the Bible says, the next year famine arose.
Alafu Biblia inasema njaa ilipoingia, yeye akaajiriwa kwa sababu alishaishiwa.
And the Bible says, when the famine came, he was hired because he had nothing.
Alipokuwa ameajiriwa, ndio moja kwa moja Biblia inasema akawa anapenda kulisha zile nguruwe, na wakati analisha zile nguruwe, hapo ndipo sasa akaanza kusikia njaa.
When he was hired, then directly the Bible says, he went and fed the swine. When he was feeding the swine, that's when he started to feel hungry.
Kile ambacho nguruwe wanabakiza, na yeye ndicho alichotamani kukila.
Whatever that the pigs left, it was the one which he desired to eat.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Sasa mstari wa 16 tufuatilie hapo, utajifunza kitu.
So verse 7, 16, let us go together and you will learn something.
Biblia inasema akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu.
He would fain have filled his belly with the husks that the swine did eat, and no man gave unto him.
Alipozingatia
And when he came to himself,
moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
he said, how many hired servants of my father's have bread enough and to spare, and I perish with hunger.
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia baba yangu, nimekosa juu ya nchi na mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwanao, sistahili kuitwa mwana Wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
I will arise and go to my father and will say unto him, I have sinned against heaven and before thee, and I am no more worthy to be called thy son. I'm not worthy to be called your son. Make me as one of thy servants.
Akaondoka akaenda kwa baba yake.
And he arose and came to his father.
Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma.
But when he was yet great far, his father saw him and had compassion.
Rudia, sema huruma.
Say compassion.
Sema wewe unayetusikiliza, huruma.
Say compassion.
Sema tena huruma.
Huruma.
Sema tena huruma.
Huruma.
Akaenda mbio, akamwangukia shingoni,
And ran and fell on his neck and kissed him.
akambusu sana. Yule mwana akamwambia babaye, nimekosa juu ya mbingu na nchi, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako.
And the son said unto him, I have sinned against heaven. I have sinned against heaven and thy sight. I am no more worthy to be called thy son.
Lakini baba aliwaambia watumishi wake, lileteni
But the father said to his servants, bring forth
upesi vazi lililo bora, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtie na pete kidoleni,
the best robe, bring forth the best robe, and put it on him, and put a ring on his hand.
mtie na pete kidoleni na viatu mguuni.
Put a ring on his hand and shoes on his feet. And bring
Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi.
the fatted and kill it, and let us eat and be merry.
Mwambie jirani yako mchana wa leo, tunapokea upako wa kula na kufurahi baada ya kuwa tumepotea na baada ya kuwa tumeishiwa.
Tell your neighbor, this afternoon we are receiving an anointing to eat and merry. After being lost and after being wasted, now we receive an anointing to eat and merry.
Sasa tunapokea upako wa kula na kufurahi. Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema tena haleluya.
Say hallelujah.
Turudi tena kwenye ule mstari ule wa 22.
Let us return to verse 22.
Lakini baba alimwambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtie na pete kidoleni na viatu mguuni.
But the father said to his servants, bring forth the best robe and put it on him, and put a ring on his hand and shoes on his feet.
Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule tufurahi.
Bring the fatted calf and kill it, and let us eat and be merry.
Kwa kuwa
For this my
huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
son was dead and is alive again. He was lost and is found.
Wakaanza kushangilia.
And they began to be merry.
Basi yule mwana mkubwa alikuwako shambani, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na michezo.
Now his eldest son was in the field. And as he came and drew near the house, he heard music and dancing. And he called one of the servants.
Akamuita mtumishi mmoja, akamuuliza, mambo haya maana yake nini?
He called one of the servants and asked, what these things meant?
Mambo haya maana yake nini?
What are these things mean?
Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima, amempata tena
And he said unto him, their brother has come, and your father has killed the fatted calf, because he has received him safe. He has received him safe and sound.
yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani.
And he was angry and would not go in.
Basi babaye
Therefore came
alitoka nje akamsihi.
his father out and entreated him.
Akamjibu baba yake akisema, tazama mimi nimekutumikia miaka mingi,
And he answered to his father, saying, that I've served you for a long time.
miaka mingapi hii, wala
How many years?
sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu.
Neither have I transgressed against you at any time. And you have not given me a calf so that I may marry with my friends.
Lakini alipokuja huyu mwana wako
But as soon this son that has
aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba,
devoured your living with harlots,
umemchinjia yeye ndama aliyenona.
you have killed for him a fatted calf.
Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vya kwako.
And he said, my son, you are ever with me, and all that I have is yours.
Tena kufanya furaha na shangwe
It was meet that we should make merry, And be glad,
ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
for thy brother was dead and is alive again, and was lost and is found.
Mwisho wa kunukuu.
My end of recital.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mstari ule wa 22 unasikia kwamba yule mtu aliagiza, baba aliagiza vazi lililo bora.
In verse 22, the father asked for the best robe.
Maana yangu hii ni hii.
My meaning is this.
Watu wengi tuko hapa tumepotea sana kwenye familia ya kimungu.
A lot of people we are here, we have been lost in family of God.
Ndio maana tunaharibikiwa kila siku.
And that is why we encounter destruction every day.
Unajua upotevu wetu wanadamu ulikuwepo tangu miaka hiyo mpaka akaletwa Kristo ili atuokoe sisi tuliopotea.
You know, the way we are lost, it was since then until Christ was brought so that he may save us who we were lost.
Na leo tunaposema tunamwamini Yesu, watu wanafikiri kwamba hii ni dini mpya.
And today when we say we believe in Christ, people think that it's a new religion.
Wokovu sio dini mpya, ila ni urejesho wa watu waliopotea.
Salvation is not a new religion, but it's the restoration of the lost people.
Ukipotea kwenye himaya ya Mungu, kuna vitu vingi vinaharibika.
When you are lost in the God's family, there are a lot of things that become destroyed.
Biblia inatuambia huyu Yesu alikuwa anatoa kama hadithi.
The Bible says that Jesus is giving a story.
Ni Yesu ndiye aliyewaambia wanafunzi maneno haya.
Jesus told the disciples these words.
Wanafunzi hawakujawahi kujua historia hii.
The disciples did not know about this story.
Lakini katika moja ya mafundisho yake alikuwa anajaribu kuwaeleza mambo yaliyotokea na akiwaambia huu ni mfano wa kimbingu.
But among his doctrines, he was trying to tell them the things that had happened and telling them that this is a heavenly.
Kila Yesu alipokuwa akisema mfano huu ni wa kimbingu,
Whenever that Jesus said that this is a parable,
alikuwa hamaanishi kwamba kuna tukio limewahi kutokea hapo.
he meant that there was an event that had happened.
Alikuwa ametengeneza mfumo wa mafundisho akichukua mifano ya kule mbinguni kuileta kwa hawa wanadamu.
He made a system of doctrine, taking heavenly parables to bring to these men.
Wakati anawapa hiyo historia, ilionekana huyu kijana walikuwa wamezaliwa wawili, na walipokuwa wamezaliwa wawili kwenye familia yao, yeye huyu kijana aliyekuwa mdogo aliomba mali inayomstahili kama sehemu yake ya urithi hai, na ikabidi yule baba yao atoe ile sehemu yake ampe sehemu ya mirathi yake.
When he was giving them this history, it happened that this young man, they were born too. And when they were born in their family, this young man, who was the youngest, he has his possessions as part of his heritage. And so it was supposed that his father to take his part and giving him his inheritance.
Yule kijana alipopata ile mali alikimbia akaenda nchi nyingine akiwa na zile mali, akiwa ameuza mali zote.
When that young man got his possessions, he ran to another country. He had the possessions and sold all the possessions.
Alipokuwa ameuza zile mali zote, akaanza kutumia zile pesa.
When he sold all the possessions, he started to use the money.
Yaani akaanza kutumia zile pesa kuwahonga honga makahaba, akitafuta wanawake wepesi, akafanya starehe za namna hiyo.
He started to use the money to give the harlots, looking for easy women, and did those kind of entertainments.
Kuna watu kwa macho waliona amefanikiwa, na kuna watu waliona ana uwezo kwa sababu ya matumizi aliyokuwa akifanya.
There are people by eyes they saw that he has prospered, and there are people who saw him that he's wealthy because of the way he used.
Lakini Biblia inasema kwa muda mchache sana, wakati pesa zile zimeisha, nchi ikapigwa na njaa.
But the Bible says, in a few time, when the money is already wasted, the country was stricken by famine.
Ile nchi ikavamiwa na njaa.
The country had famine.
Nini ninachotaka kufundisha hapa?
What do I want to teach here?
Watu wengi wakimwacha Mungu, maisha yao huwa yanaharibika.
A lot of people, when they leave God, their lives become destroyed.
Watu wengi wakikaa mbali na Mungu, huwa kuna uchumi unayumba.
A lot of people, when they start far from God, the economy shakes.
Sasa Biblia inasema yule kijana akaenda kwa bosi mmoja, akaomba kuajiriwa kuchunga nguruwe na kwenda kuwapeleka malishoni.
So the Bible says that young man went to a certain boss. He asked to be hired and to take the swines to feed them.
Wakati anaomba ile ajira ya kulisha nguruwe, alikuwa ni mtu mwenye njaa.
When he asked for that employment, he was a person who had hunger.
Lakini wale nguruwe wa yule bosi, wao walikuwa na chakula chao wanashiba.
But those swine of that boss, they had their food and they were full.
Huyu aliyekuwa ameharibu mali, yeye ni binadamu aliyekuwa na njaa.
The one who had wasted the possessions, he's a man who was hungry.
Sijui kama kuna kitu mtakisoma hapo.
I don't know if there's something that you read there.
Nguruwe wa yule tajiri, wao walikuwa wana chakula chao, lakini huyu kijana aliyetapanya mali, yeye alikuwa na njaa.
The swines of that boss, they had their food. But this young man who wasted his properties, he had hunger.
Wakati anasafirisha zile nguruwe, alikuwa anasafirisha zile nguruwe kwenda kuzihudumia, kuzipa chakula.
When he was feeding the swines, he was feeding the swines to go and give them food.
Nguruwe Kila chakula kikibaki, na yeye anatamani kula yale makapi ya nguruwe.
When the swines were eating and he was desiring to have the husks of swines.
Lakini akiwa kwenye hayo maumivu ya muda mrefu, siku moja akapata mawazo na akili, akaanza kujihubiria kwenye akili yake.
But he did not stay in that time. One day he got a thought and he started to preach himself.
Akaona kifo kinamkaribia kwa sababu amekula chakula cha makapi ya nguruwe.
And he saw that death is near because he had eaten the husks of the swine.
Unajua tuna watu tunao leo, maisha yanapoharibika anaweza kuchukua mwanaume yeyote au akataka mwanamke yeyote ambaye hata sio taipu yake, ili mradi tu aweze kumsaidia pango la nyumba.
You know, there are people we have today, when the life is destroyed, he may take any kind of man or any kind of woman that he's not even that type, so that he may just help them with the rent.
Hii hali ilimkuta huyu kijana alipokuwa kwenye nguruwe.
That situation encountered that young man. When he was with the swines, the swines were eating.
Nguruwe walikuwa wanakula chakula, kile wanachobakiza ndio yeye anakitamani.
Whatever they left, he desired for.
Ndio maana akaanza kujihubiri mwenyewe kwamba mimi nina baba yangu, na baba yangu ana watumishi wengi, ana wafanyakazi wengi, na hao wafanyakazi ninaamini wanakula chakula, mahali waliko kule nyumbani kuna chakula wanakula.
And that's why he started to preach himself that I have my father. And my father have a lot of servants. He has a lot of servants. And his servants, I believe they are eating food. Because at home, there is a food that they're eating.
Akaanza kusema hivi, itabidi nirudi kwa baba yangu nikamuombe radhi, nimwambie kwa jinsi nilivyo sasa sistahili tena kuitwa mtoto wako,
He started to say, I must return to my father and ask for forgiveness and tell him, by the way I am now, I'm not even worthy to be called your son.
sistahili tena kuitwa mwanao,
I'm not worthy to be called your son because
kwa sababu sina tena heshima ya kwanza, mimi sina tena thamani kama ile, na nimekosa sana mbele yako na nimekosa mbele za mbingu.
I do not have the honor. I do not have the value that I had formerly. And I've done wrong before you, and I've done wrong before the heavens.
Kwa hiyo ni bora nisifie kwenye makapi haya, nirudi kule nyumbani nikapiga magoti kwa baba yangu, nikamuombe msamaha baba yangu, alafu nimwambie nimerudi, lakini sijaja kama mtoto, kwa sababu sina hiyo heshima, nimeshaipoteza.
It is better not to die in this and let me return home and kneel before my father and ask for forgiveness from my father and tell him that I've returned and I've not returned as a son because I've not have that respect anymore.
Mimi nimekuja kama mtumwa, nimekuja kama wafanyakazi wengine, nimekuja kama watumwa wengine, ili niweze kuambulia ile harufu iliyopo kwa baba yangu.
I've come as a servant. I've come as other servants. I've come as other servants so that I may just take the scent that is in my father.
Lakini wakati yule kijana amechukua hatua, alipokaribia kwenye nyumba ya baba yake, baba yake alikuwa around, akamuona yule kijana, akakimbia kwenda kwa baba yake, wakakumbatiana, akambusu.
But when that young man took a step, when he became near the house of his father, his father was around and he saw him. That young man ran to his father. They hugged and kissed.
Alipokuwa amemkumbatia kijana, akatimiza wajibu wa toba.
When he hugged him, the young man did repented.
Kuna watu tunao leo, anaweza kukosea na asiombe msamaha, na pengine ukimchekea anafikiri umemsamehe.
There are people we have today. He may wrong and he may not ask for forgiveness. And maybe when you laugh at him, he may think that you're forgiven him.
Wakati huyu kijana anaomba msamaha, baba yake akamhagi moja kwa moja na akambusu yule kijana.
When this young man was asking for forgiveness, his father hugged him and kissed that young man.
Yule kijana bado hakuridhika na hiyo hagi ya baba yake, hakuridhika na lile busu la baba yake.
That young man still, he was not satisfied with that situation. He did not satisfied with that kiss.
Alipiga magoti akamwomba msamaha, akamwambia nimekukosea wewe na mbingu pia, ninastahili mimi kutoitwa tena mwanao, lakini nimerudi kwenye himaya yako, niungane na watumishi wengine, niendelee kwenye maisha mengine.
He knelt and asked for forgiveness and told him that I've wronged before you and the heavens. I'm not worthy to be called your son, but I've returned to your house so that I may continue with the service and I continue with my life.
Biblia inasema yule baba akagundua huyu alivuliwa vazi, akajua huyu hakuwa na vazi jema.
The Bible said that father, he discovered that this son was taken off. He had no good robe.
Kitendo cha kula mali kaisha, kitendo cha kutumia mali zikaisha, maana yake hana tena vazi la Mungu, hana tena vazi la heshima.
An act of eating the property is done. An act of finishing the property, meaning that he has no robe of God anymore. He does not have the robe of honor.
Ndio baba yake akasema hivi, akaita watumishi wengine, akasema kimbieni hapo ndani mkaniletee vazi lililo bora, mkaniletee vazi lililo bora, tumvike huyu kijana wangu, maana alikuwa amekufa, lakini ninavyomuona ni kama amefufuka.
And then his father said, he called his servants. He said, run inside, bring the best robe. Bring the best robe. Let it give to this son of mine. Because he was dead, but the way I see him, he is alive again.
Maana alikuwa amepotea, lakini leo amerudi mbele yetu.
He was lost, but now he is found.
Walipokuwa wamemvika lile vazi bora, hapa ndio nataka tuanze kuongea.
When they put on him that robe, this is when we start to talk.
Walipokuwa wamemvika lile vazi bora, ndipo akaagiza ndama aliyenona.
When they put on him that best robe, he told them to bring the calf this afternoon.
Mchana huu wa leo nina taarifa na watu walioko hapa ambao kwenye maisha yao wamevuliwa vazi, wametumia pesa zimeharibika, wamefanya hanasa, wameishiwa, Leo wanadaiwa mapango ya nyumba, leo wanashinda njaa, wanatamani vyakula vilivyo dhaifu.
I have an information to the people over here that they're in their lives have taken off the robe. They have used their money, it is over. They've spoiled. Now they are being asked for rent. Now they stay in hunger, they desire for food.
Lakini Bwana ameniagiza mchana huu tuende tuombe rehema mbele za Bwana.
But God has sent me this afternoon that we may go and ask for the repentance.
Kitendo cha uchumi kuharibika, kitendo cha afya kuharibika, lazima kuna vazi limevuliwa.
Then act of economy being destroyed, an act of our health to be destroyed. There is a robe that has been taken off.
Na mchana huu wa leo Mungu atatuvika vazi lililo bora.
And this afternoon, God will put on you the best robe.
Mungu atatuvika vazi lililo bora.
God will put on you the best robe.
Ni maombi yangu na dua mchana huu tukavae vazi lililo bora.
It is my prayer this afternoon that we should wear the best robe.
Biblia inasema kwamba huyu kijana alipokuwa amevikwa vazi, kuna ndugu yake aliyekuwa anapita pita pembeni.
The Bible says when this young man wore, his brother was coming.
Yule ndugu aliyekuwa pembeni aliita mtumishi akamuuliza, mbona ninasikia shangwe na kelele na nyimbo nyingi?
His brother which was inside, he called the servant and asked him, why do I hear Mary?
Wakamwambia kuna ndugu yako amerejea, na hizo kelele unazozisikia amechukuliwa ndama aliyenona.
And they told him that your brother has returned. And the shouts you hear, the fatted calf has been taken.
Kuna mtu ukirudi kwenye maisha ya Mungu, ninaona vigeregere vingi kwenye ukoo wako.
There's a person when you return to the life of God, I see and you hear shouts in your heart.
Kuna mtu ukirudi kwenye baraka za fedha, ninaona shangwe kwenye familia yako.
There's a person when you enter the blessing of God, I see shouts of joy.
Inawezekana umedharauliwa na watu kwa sababu ulivuliwa vazi lililo bora.
Maybe you have been despised by people because you have been taken off your robe.
Ni maombi yangu na dua mchana huu, urejeshewe tena vazi lililo bora.
It's my prayer this afternoon that robe should be restored.
Urejeshewe tena vazi lililo bora.
The better robe should be restored to you.
Vazi lililo bora, vazi lililo bora ni kuinuliwa nyota yako, ni kurejeshewa haki zako, ni kurejeshewa uchumi wako.
The better robe, it is to be lifted. It is to be restored. It's your economy to be restored.
Wakati anatapanya mali hakujua atakutana na makapi ya nguruwe, lakini alipoingia kwenye zizi la nguruwe akaona nguruwe wanakula wanashiba, lakini yeye akiyatamani yale makapi, ndipo akapata wazo la kurejea.
When he was wasting the property, he did not know that he will encounter the husks of the swine. But when he entered into the swine, he saw the swine eating. But when he was desiring for the husks, he got the thought to return.
Kuna mtu alipoona aibu imemvaa, ndipo amepata akili ya kumtafuta Bwana.
There's a person when he saw the shame, that's when he got the mind to return to God.
Ninasema utasamehewa kwa uzinzi, utasamehewa kwa umasikini, utasamehewa kwa kukataliwa.
I say you'll be forgiven in poverty. You'll be forgiven in refused.
Na sasa Bwana ataagiza ndama aliyenona.
And now God will send a fatted calf.
Wakati najaribu kuangalia, niliona vitu viwili hapa.
When I'm trying to look, I saw two things here.
Nikaona vazi lililo bora.
I saw a better robe.
Wakati ukiangalia kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 28 mstari wa 10, unaweza ukaona picha iliyokuwa imetokea pale.
When you look in the book of Genesis, chapter 28, verse 10, you may see the image that was there.
Hata Yakobo pia alipokuwa amepata ndoto zake nzuri,
Even Jacob, when he had his good dreams,
alianza kuweka nadhiri na Mungu na akaweka hali ya kuomba toba, ndipo akavikwa mamlaka nyingine, anaingia kwa Labani, anaagano na Bwana.
he put a vow with God and he repented to God. That's when he was given another authority. Enter to Laban, he had a covenant with God.
Kuna mtu ukirudishiwa heshima yako leo, Mungu atakuweka mahali ulipokuwa umekusudiwa.
There's a person when your honor is restored, God will put you in a place where you were placed.
Inua mikono, sema mimi nitaingia kwenye nafasi yangu, hata kama nimevuliwa vazi, hata kama nimekataliwa, hata kama ni maskini wa kutupa, lakini leo mbingu inanipa vazi lililo bora.
Lift your hand and say, I will enter into my position. Even if the robe has been taken off, even if I have been denied, even if I am poor, but today the heavens is giving me the better robe.
Leo mbingu itanipa vazi lililo bora, ili roho ya madeni ikae mbali na maisha yangu.
The heavens will give me the better robe. So that the spirit of death should stay far from me.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Angalia kitu kilitokea hapa.
Look what happened.
Mnakumbuka Yusufu alipovikwa tu vazi na yeye lililo bora, ndipo maisha yakaanza kuleta upinzani.
You remember about Joseph. When he was given the better robe, that's when he encountered oppositions.
Lakini huyu jamaa alipovikwa vazi lililo bora,
But this man, when he was given the better robe, when the better robe was given to him,
the same issue, ndugu yake akaingia kwenye vita naye.
his brother encountered with him.
Kuna watu unapoenda kuinuliwa, kuna vita vitakuja, lakini utakuwa ni mshindi.
There are people when you are about to be lifted, war will come, but you'll be a victor.
Na ni bora ukutane na vita ukiwa kwenye mafanikio kuliko kukutana na vita ukiwa maskini wa kutupa.
And it's better encounter war when you are in success rather than encountering war when you are poor.
Ninaachilia vazi lililo bora kwa jina la Yesu.
I release the better robe in you in the name of Jesus.
Ninaachilia vazi lililo bora kwa jina la Yesu.
I release the better robe in you in the name of Jesus.
Nasema ninaleta ndama aliyenona kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
I bring the fatted calf in your life in the name of Jesus.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Lazima tujue Mungu ametukusudia mambo mema.
We must know that God has purpose good for us.
Hata kama ulivuliwa mavazi, lakini leo ni wakati wa kuvaa vazi lililo bora.
Even if the robe was taken off from you. But now is the time for you to wear good robe.
Nasema leo unavaa vazi lililo bora.
Now you are wearing a better robe.
Mwambie jirani yako, jirani, leo navaa vazi lililo bora.
Tell your neighbor, neighbor, I'm wearing the best robe.
Leo navaa vazi lililo bora.
I'm wearing the best robe.
Na baada ya ibada hii simu yangu itaanza kupigiwa na watu wanaonielewa.
And after this service, my phone will start to be called with the people who understand.
Utavaa vazi lililo bora.
You will wear the best robe.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Unajua siku moja sisi watu wa rohoni huwa tuna mambo ya aina fulani hivi.
You know, one day, the spiritual people,
Sema amina.
we have certain kind of things.
Na kabla sijauleta mfano huu nikukumbushe kitu.
Before I bring this example, let me remind you.
Kwenye kuvuliwa vazi utapata watu ambao hawana heshima kwako.
In being taken off a robe, you find the people who have no respect upon you.
Ukishavuliwa vazi, wanaokutembelea ni majini, ni mapepo. Sema amina.
The people who visit you are demons because the robe has been taken off you.
Kwa sababu umevuliwa vazi. Kinachokuwa karibu na wewe ni umaskini, ni madeni, ni roho ya kukataliwa.
What is near you is the poverty, is debts, the spirit of denial.
Bwana asifiwe sana. Yaani ukishavuliwa vazi, kinachokutembelea ni magonjwa, ni madeni na roho ya kukataliwa unapovuliwa vazi.
Blessed be the name of the Lord. When the robe is taken off you, what visits you are diseases, debts, and the spirit of denial. When the robe is taken off you.
Lakini ukivaa vazi, kinachokutembelea ni afya njema na fedha kwa wingi.
But when you wear it, what visits you, it's good health and money.
Inua mikono, sema haleluya.
Lift your hand and say hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Blessed be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Wewe hujawahi ona unakuwa kwenye kuvuliwa vazi lile, unakuwa na rafiki labda kama ni kijana au binti, rafiki yako anakuwa ni rafiki ambaye anakuwa hakupi hata vocha ya buku.
Have you ever seen the robe is taken off you? Maybe you are a lady and a man, your friend, he does not even give you a voucher.
Yaani hakutumii hata vocha ya buku, lakini anasema wewe ni demu wake.
He does not send you a credit. But he's saying that you are his girlfriend.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Hakutumii hata vocha ya buku.
He does not send you a credit.
Alafu kila akikutafuta yeye anakuuliza mbona umekaa kimya sana?
And whenever he looks for you, he's asking, why are you so silent?
Adamu ananielewa.
Adam is understanding me.
Yaani yeye hatumi vocha, lakini anauliza mbona uko kimya sana?
He does not send a credit, but he's asking, why are you so silent?
Kwa sababu umevuliwa vazi.
Because he has been taken off the road.
Wanaokutembelea ni watu wasio na chochote, lakini ukivikwa vazi, wanaoanza kukutembelea ni watu wenye vitu mkononi.
The people who visit you are those who have nothing. But when you're being given the robe, the people who start to visit are the people who have something on their hands. Amen.
Sasa wewe umekomana mtu huyu tuna maono naye, huyu tuna maono naye.
We have a vision. We have a vision.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu tutafika mbali, huyu tutafika.
We reach far. We reach far.
Hata vocha tu kipengele.
Even the voucher is a problem.
Vocha tu kipengele.
Even a voucher.
Alafu kila saa ananungunika. Anaweza akakuchatisha usiku kucha kama dalali, lakini hatufanyi chochote
And every time he's murmuring, he may chat with you overnight as an agent, but there's nothing that's happening because the robe of honor has been taken off you.
kwa sababu umevuliwa vazi la heshima. Ukivikwa vazi lililo bora, unaanza kutafutwa na watu wenye uwezo.
When the best robe is given upon you, you have been start to search with the powerful people.
Na ndio maombi yangu na dua mchana huu, unapotoka kwenye mafuta haya, uanze kupigiwa simu na watu wenye uwezo.
And it's my prayer this afternoon. When you come out from this anointing, you start to be called the powerful people.
Na mimi nasema pokea watu wenye uwezo ndio watakao kushirikisha mambo yao.
And I say, receive powerful people. Those who will give you things.
Sema haleluya.
Amen.
Mwanangu, na wewe umevaa vazi lililo bora. Nimemuona mwanangu, yaani umetokezea kama mheshimiwa fulani hivi, rafiki yangu.
I see my daughter. You look good as an honorable person.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Yaani nataka nikwambie, jitahidi uwe karibu na madhabahu ili uvae vazi lililo bora.
I want to tell you, be diligent to be near the altar so that you may wear a best robe.
Nikumbuka tukio moja, sema amina.
I remembered a certain event. Say amen.
Siku moja nilikuwa kwenye hali moja hivi ngumu sana.
One day I was in a very hard situation.
Alafu nilikuwa kwenye mishe zangu za kijanja janja.
I was in my missions.
Alafu nikawa sipati chochote.
I was not getting anything.
Alafu ukiwa huna kitu, masaa huwa yanachelewa kwenda.
And when you have nothing, the time never goes.
Yaani jua huwa halizami.
The sun never sets.
Yaani kila ukicheki ni saa 4.
Whenever you look at your watch, it's 10.
Kuja ifike saa 5 ni kama masaa 8 mbele.
Until it reaches 11, it's like 8 hours later.
Sema haleluya.
Amen.
Si watu wengi mnalijua doro hapa. Yaani ukiwa huna kitu masaa huwa hayaendi.
When you have nothing, time never goes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nikapita sehemu hivi, nikasikia wimbo wa Kifaransa.
So I passed a certain place.
Sema amina.
I heard a French song.
Nikasikia wimbo wa nini wa Kifaransa.
I heard a French song.
Alafu nikawa nasikia ule wimbo kama unanishusha uwepo hivi.
And it's like that song was giving me a presence of God.
Alafu nikasikia ule wimbo kwa huzuni.
I felt that song sorrowfully.
Alafu nikatafuta sehemu nikaona kama naingia rohoni.
And I found a place and I saw that I was entering into spirit.
Na machozi yakaanza kunitoka.
And the tears were starting to come from my eyes.
Sema amina. Nikawa kama niko kwenye uwepo fulani, lakini ule wimbo ni wa Kifaransa.
It was as if I was in certain presence, but that song was a French one.
Alafu ule wimbo wakati unashuka nikasikia kama kuabudu hivi.
And when that cloud was coming, I felt like worshiping.
Alafu nikajibanza sehemu, nikaanza kuinua na mikono kwa kufuata ule uwepo.
And then I stayed in a point. I started to lift up my hands, following the presence.
Na mimi kilichokuwa kinaimbwa nilikuwa sikijui kabisa, lakini jinsi nilivyokuwa nasikia huzuni na nilivyokuwa nasikia ule uwepo, nikajua hapa ni Bwana ananihudumia.
And what was singing, I did not know it at all. But as the way I was feeling sorrow, and I was feeling the presence, I knew that the Lord is ministering unto me.
Lakini nilipomaliza hapo nilikuwa na huzuni kubwa na nikalia machozi mengi sana, kwa sababu wakati ule sikuwa na vazi lililo bora.
But when I finished there, I had a very great sorrow, and I had a lot of tears, because at that time I had no best robe.
Alafu nilipotoka kwenye ile area nikasema nimemuona Bwana.
And when I left that area, and I saw that I saw the Lord.
Nilipokwenda kugugo, sema amina, nikakuta kumbe ule wimbo ulikuwa unaongelea mambo ya kilimo na pembejeo.
When I went and Googled, amen, I found that that song,
Mpe Bwana makofi na vigeregere. Punga mkono kama unanielewa.
wave your hand if you understand me.
Umaskini una vurugu nyingi, sema amina. Umaskini una sarakasi nini nyingi.
Poverty has a lot of circus.
Punga tena mkono.
Wave your hand.
Lakini leo hii ukivaa vazi lililo bora utatembea kwenye furaha yako.
But today, when you wear a best robe, you will walk in your joy.
Biblia inasema ng'ombe aliyenona, ndama aliyenona alipoingizwa kwenye familia, nyimbo zikaanza kuimbwa kwa sababu ya ndama aliyenona.
The Bible says the fatted calf, the fatted calf, when it was entered into the family, songs were started to be sung because of the fatted calf.
Na yule kijana alikuwa amekwisha vaa vazi lililo bora.
And that young man, he had worn the best robe.
Ni maombi yangu na dua mchana huu wa leo, Bwana akakuvike vazi lililo bora.
It's my prayer this afternoon. Give you the best robe.
Kila utakapopita watu waone mafanikio, na kila utakapoingia wachinje ndama aliyenona.
Wherever you pass, people should see success. And whenever you enter, they see the fatted calf.
Inua mikono, sema ninapokea hiyo.
Wave your hand and say, I receive that.
Sema tena ninapokea hiyo.
I receive that.
Sema tena ninapokea hiyo.
I receive. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah. Blessed be the name of the Lord.
Yaani mawazo ya vazi lililochakaa huwa ni ya aina nyingine, na mawazo ya vazi lililo bora na yenyewe ni ya aina nyingine.
The thoughts of the, it's another kind. And the thoughts of the best robe, it's another kind.
Sema amen.
Say amen.
Sema tena amen.
Say amen.
Ukitaka kuelewa, rudi nyuma kidogo kwa wakati ule uko doro.
When you want to understand, return. Just return to the time when you were down.
Lile doro gumu kabisa.
You were in hardship.
Ukifuata yale mawazo uliyokuwepo nayo muda ule, alafu ukileta mawazo ya kuwa umefanikiwa, yanakuwaga ni mawili tofauti, kwa sababu ukiwa una vazi lisilo bora, ukivuliwa lile vazi la heshima, hata sehemu za kula chakula hauchagui.
Following the thoughts that you had back then. And when you bring the thoughts that you have succeeded, they have differed. Because when you have the poor robe, even the place where you eat, you do not choose.
Yaani unavamia mama ntilie yeyote, hata kama watu wanasema hapo hapafai chafu, wewe unaona pana kustahili kula.
You just go anywhere to eat.
Lakini ukishavikwa vazi lililo bora, unaanza kuchagua sehemu za kula.
But when you wear the best robe, you start to choose the place to eat.
Huwezi kuingia kila sehemu, na huwezi kusema nafanya kazi yoyote.
You cannot enter just anywhere. And you cannot just say, I'm any kind of job.
Huwezi kuingia sehemu yoyote.
You cannot just enter anywhere.
Unaanza kuchagua mahali pa kula.
You start to choose a place to eat.
Barikiwa sana. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akuvike vazi lililo bora.
God should put on you the best robe.
Mungu akuchinjie ndama mnono kwenye maisha yako.
God should give you the fatted calf.
Unajua mfano huu anayeusema ni Yesu.
You know this example Jesus is giving it.
Alafu Yesu alipokuwa anausema anawaambia ni mfano kutoka wapi?
And when Jesus was giving it, he's telling that this is the heavenly parable.
Mbinguni. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa nina kaufunuo hapa.
So I have a revelation here.
Yesu anasema huu ni mfano ambao ni wa mbinguni.
Jesus is saying that this is a parable that is from the heaven.
Kijana yuko kwenye makapi anasema hivi, nitatubu mbele za babu yangu, mbele za baba yangu na mbingu.
The young man is on the husks. He's saying, I will repent before my father and heaven.
Bwana asifiwe. Hana madhabahu, lakini kuna connection pale.
Praise the Lord. He has no altar, but there is a connection there.
Anasema nitatubu, ninaenda kumuomba baba yangu msamaha kwa kumkosea yeye na mbingu au na Mungu.
He's saying, I will repent. I'm going to repent to my father because I wronged before him in heaven.
Haleluya. Ndani ya toba ndiko lilikotoka vazi lililo bora.
In repentance, that's where the best robe came from.
Hawajanielewa. Unajua kwenye msamaha kwenye toba.
You know, In forgiveness, in repentance.
Huyu kijana kumbuka, alitapanya mali,
Remember, this young man wasted his properties.
akaharibu, akafanya vituko vingi.
He destroyed. He did a lot of bad things.
Kuna mtu yuko hapa ameshikashika pengine pesa, au ni mfanyabiashara mdogo, alikuwa ni mtu wa kawaida, lakini kuna maisha alikuwepo nayo na sasa hivi hayuko hivyo tena.
There's a person here, maybe you have touched money, or maybe you're a small business person, or maybe you're just an ordinary person. But there's a certain life you had, and now you're no longer that way.
Kuna vazi umevuliwa, na leo hii tutafanya mchakato wa kukuvika vazi lililo bora,
There is a robe that has taken off you, and today we'll do a strategy to give you and put on you the best robe.
kwa sababu yule kijana anajaribu kueleza.
Because that young man is trying to tell,
Ukiangalia ule mstari wa 22,
when you look in verse 22,
yule mzee anaagiza vazi lililo bora, lakini ukiangalia kwenye mstari ule wa 17, mstari ule wa 17 kuna kitu hapa nilikuwa nakiangalia.
that father instructs for the best robe. When you look in verse 17, there's something in verse 17.
18, 17 na 18, Biblia inasema alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Sijui mnaelewa hiyo point? Yes. Ametapanya mali alizochukua, lakini anasema kule bado iko gepo.
He has wasted the property and is saying there is a gap there.
Ni watumishi wangapi?
How many servants?
Ni watumishi wangapi?
How many servants?
Ni watumishi wangapi?
How many servants?
Sasa mstari wa 18 anasema nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa juu yako, juu ya mbingu na mbele yako.
So verse 18, I will arise and go to my father. I've sinned against heaven and before thee.
Mbingu ameiweka kuwa namba moja.
He has put heaven to be the priority.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Punga mkono kama unanielewa.
Amen.
Unaweza ukajua kabisa kwamba vazi kabla hatujafika ule mstari wa 22.
You may know. Before we reach verse 22,
Lakini angalia anajihukumu mstari wa 16, anasema sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi.
he condemns himself. He said that I'm not worthy to be called your son again. Make me as one of your servants.
Akaondoka akaenda kwa babaye.
He left to his father.
Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona akamwonea huruma.
When he was yet far, his father saw him and he felt compassion unto him.
Mungu akuonee huruma mchana huu wa leo.
May God feel compassion unto you.
Hata kama umevuliwa vazi kwa kuchinja mbuzi, kwa kuchinja mifugo, kwa kuchinja kuku, lakini leo Mungu akakurejeshee kwenye mikono yako baraka.
Even if the robe is taken off you, may God return blessings into your hands.
Sema haleluya. Sema tena haleluya.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Kwa nini tunafeli sisi maisha?
Why are we failing in life?
Hufanyi research ya mahali ambapo umeangukia.
You do not do a research on where you have fallen.
Hufanyi research.
You do not do a research.
Watu wengi wanapokea tu neema, wanaishi kwa neema.
A lot of people live by grace, but no one does a research.
Mtu hafanyi research. Ni wapi nimeharibikiwa?
Where did I fall?
Ni wapi nimeangukia?
Where did I fall?
Ni lazima ukipata ile research utajua ya kwenda tena mbele za Mungu kwa kuomba rehema.
It's a must that when you do that research, you will know how to go before the Lord and ask for mercy.
Mtu mmoja alikuwa maskini.
One person was poor.
Kila siku analia analia na anaingia kwenye huduma makanisa, anaenda hivi na kwa waganga anaenda.
Every day is crying, is crying.
Akawa maskini sana.
He was very poor.
Siku moja akapiga magoti akamwambia, baba, ninaomba
One day he knelt and told Father,
unikopeshe milioni 1, nikija huko nitazilipa.
may you give me and lend me 1 million. When I come there, I'll pay.
Amepiga magoti, yuko serious.
He knelt and it was very serious.
Maisha ninayoishi hayasio.
I do not, this kind of life is not well.
Amepiga magoti, nikopeshe milioni 1.
Just borrow me 1 million.
Mlokole mzuri tu.
A very boss.
Nikija huko nitazilipa.
When I return there, I will pay it.
Sasa
Now,
sijui nini kilitokea,
I don't know what happened,
lakini najua alipata ile milioni.
but I know he got that 1 M. They found him.
Walimkuta amekufa amekaa
They found him dead while sitting.
kwenye kiti cha baiskeli. Yaani kuna baiskeli ilipakiwa ukutani wakakuta amekaa.
There was a bicycle that was parked there. He sat there and he died there at Mwanza.
Ni historia kweli, Mwanza pale Mabatini. Alikuwa ni mpendwa.
He was a born-again Christian.
Alikuwa ni mpendwa. Ni miezi tu kama miwili mitatu na maombi yake watu walisikia.
And people heard his prayers.
Amepiga magoti. Kwa nini?
Why?
Kama alipata ile milioni 1 kutoka kwa Mungu,
If he got that 1 M from God,
na muda ambao Mungu alijua atairudisha hakuirudisha.
and the time that God knew he would pay, but he did not pay, it was supposed for God to call him so that he may go and pay there in heaven.
Ilibidi Mungu amuite ili akailipe huko mbinguni. Umaskini unasababisha vifo vya kabla ya wakati.
Poverty Causes premature death.
Kwa sababu kwanza kula chakula kisicho bora,
Because first, you will eat the poor food.
utaishi maisha yasiyo sahihi
You will live the life that is not right.
na utakaa na manunguniko kwa kila mmoja.
And you'll stay with complaints to everyone.
Mtu yeyote ambaye anakuwa amekuwa maskini wa kutupa, asiyemcha Mungu, mara nyingi anatembea na manunguniko.
Anyone who is poor, the one who does not fear God, he always complains and murmurs.
Akikaa na watu anaona ni wabaya,
When he stays with people, they see that he is evil.
akikaa na jirani anaona jirani anamsema, akiingia kwenye familia anaona familia hii haina utaratibu.
When he stays with a neighbor, he thinks that the neighbor is evil. When he goes to a family, he sees that the family has no order.
Mtu akiwa hana kitu anaishi maisha magumu, na zaidi anajihukumu mwenyewe.
When a person has nothing, he lives a hard life. And moreover, he condemns himself.
Ndio maana Biblia inasema kukata tamaa ni dhambi, kama dhambi za uzinzi.
And that's why the Bible says, to lose hope, it's a sin, just as the adultery.
Hata kama maisha yako ni magumu, lakini lazima uitazame mbingu.
Even if your life is hard, you must look upon heaven.
Hata kama maisha yako hayafai, lazima umche Bwana, kwa sababu huyo Mungu ndio chanzo cha maarifa.
Even if your life is not well, you must fear God. Because this God is the source of all knowledge.
Ukiwa na maisha magumu, wewe kimbia umwabudu Jehova.
When you have hard life, just return and worship Jehovah.
Yeye kwa wakati usiojulikana ataangalia nafsi yako na moyo wako, atabadilisha maisha yako na atatunza uhai wako.
At the time which is not known, he will look unto your heart and he will change your life and will preserve your life.
Hauwezi kufa kabla ya wakati.
You shall not die prematurely.
Hebu inua mikono, sema ni kweli kabisa, siwezi kufa kabla ya wakati.
Lift your hand and say, it's very true. I shall not die prematurely.
Huwezi kufa kabla ya wakati.
You will not die prematurely.
Unajua mtu anakufa kabla ya wakati kwa sababu amekakaa tu.
You know, a person dies prematurely because he's just there as a lot.
Amekakaa tu, ramani hazisomi, ye yupo yupo tu kama mzigo, anahamishwa hapa, anawekwa hapa, anawekwa hapa, anawekwa hapa.
He's been shifted here and there and here and there.
Tafuta majukumu.
Find responsibilities.
Kumwabudu Mungu ni chanzo cha maarifa.
To worship God is the source of all knowledge.
Wewe ukiona dunia imekupiga haieleweki, pengine kuna vitu umejichanganya kama mwana mpotevu, anza kutafuta madhabahu, maana ukiingia kwenye madhabahu Mungu ataanza kukupa maarifa na kuna maneno ya ushindi utayapokea.
When you see that the world has stricken you, maybe there are things you have mixed yourself in. Start to seek the altar. Because when you enter into the altar, God will start to give you knowledge. And there are words of victory you receive.
Kama hivi tunakupa maneno ya ushindi ambayo yatabadilisha kiwango cha maisha yako na hata uchumi wako utabadilika.
As the way we are giving you the word of victory, that will live the life of your life. And even your economy will change.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Unajua, sikiliza, umaskini sio tabia, ni akili ya watu.
You know, poverty is not a character, but the minds of people.
Umaskini ni akili.
Poverty is the mind of people.
Sema amen.
Amen.
Umaskini ni akili.
Poverty is the mind.
Ukiwa tu na umaskini, ujue na akili yako imekubali uwe maskini.
When you have poverty, just know even your mind has accepted it.
Kwa nini nasema hivyo? Unajua akili ikiwa inafanya kazi kwenye viwango, sisemi elimu.
You know, when a mind does things, I'm not talking about education.
Sisemi elimu. Sisemi elimu.
I'm not talking about education.
Kwa sababu kwenye elimu ni kitu kingine na akili ni kitu kingine.
Because education is another thing and mind is another thing.
Japo watu wengi huzikompea kufanya ni kitu kimoja.
But other people compare them as the same thing.
Akili ni kitu kingine, elimu ni kitu kingine.
Mind is another thing and education is another thing.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Mimi nakuombea uwe na akili na sio elimu.
I pray that you have a good mind and not education.
Kwa sababu kuna watu mimi nimewaona, sema amina.
Because there are people I've seen them.
Kuna watu mimi nimewaona, sema amen, amefeli sana kwenye sayansi shuleni.
I've seen certain people. Amen. They have failed in science at school.
Yaani ile sayansi anakuwa amefeli sana.
They have failed in science and said, I'm not good in science subjects.
Na anasema kabisa mimi masomo ya sayansi siyawezi. Na anasema hayo nimefeli, hata nimepata zero.
And I felt I've gotten a zero.
Lakini ukija huku duniani, yani unakuta hana elimu.
But when it comes, he has no education.
Anasema na sayansi imenishinda.
And it's the science, I'm very poor in it.
Lakini ukimkuta mtaani ila akili
But mind,
akili anazo.
he has it.
Bwana asifiwe. Tuna darasa la 7 mamilionea.
Amen. We have the standard 7 people, they are millionaires.
Wana akili lakini hawana elimu.
They have mind but no education.
Tuna darasa la 7 wanamiliki viwanda.
We have standard 7 people possess industries.
Ni mamilionea.
They are millionaires.
Hawana elimu lakini wana akili.
They have no education, but they have good mind.
Sijui kama mnanielewa.
I don't know if you understand me.
Mnanielewa vizuri?
Do you understand me?
Ni maombi yangu na dua, Mungu akupe akili ya utajiri.
It's my prayer. May God give you the wealth, rich mind, even if you lack education, but you have the successful mind.
Hata kama ukikosa elimu, lakini ukawe na akili ya mafanikio. Na ninakuachilia upako wa akili ya mafanikio.
And I release the anointing of success.
Pokea upako wa akili ya mafanikio. Nasema pokea tena upako wa akili ya mafanikio.
Receive the anointing of mind.
Ukawe unabii wako mchana wa leo.
Let it be a prophecy.
Pokea akili ya mafanikio. Pokea akili ya kuinuka.
Receive the mind of success.
Pokea akili ya kumiliki mali nyingi.
Receive the mind of rising. Receive the mind.
Pokea akili za kufanikiwa. Pokea akili ukawe mfanyabiashara mkubwa.
Receive the mind. Go and be a businessman.
Mpe Bwana makofi na vigelegele.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tutofautishe elimu na akili.
Let's differentiate between education and mind.
Akili inaweza ikawa inazungusha vitu vinapita huku na kule, unaonekana uko vizuri, ile ni akili.
Mind can circulate things here and there, and you might be seen as good. That's a mind.
Unajua mtu mwenye elimu mpaka ajiongeze ni mtihani, kwa sababu vitu vingi amekalilishwa.
You know, a person who has education, because he has claimed a lot of things.
Elimu ni kukalilishwa mambo fulani.
True. Education is that you're being claimed.
Elimu lazima uwe umekalilishwa vitu, alafu vile vyote ulivyokalilishwa ukija uraiani unakuta vimepoa, havifanyagi kazi.
And everything that you have claimed, they do not function.
Sasa Mungu anatupa sisi akili, hatupi elimu.
So God gives us mind and not education.
Sijui mnanielewa?
I don't know if you understand me.
Nataka watu wasio na elimu wawe na akili, wakamiliki maviete hapa, wakamiliki majumba ya kifahari hapa, wakamiliki apartment kupangisha wenye elimu.
I want the people who have no education to have mind and possess V8s and possess mansions. Amen.
Mungu akakupe ma apartment upangishe wenye elimu.
May God give you an apartment. Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Lakini kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
But to fear the Lord, it's the source of all knowledge.
Mimi niwaambie, kwenye Biblia wamezungumzwa watu wawili tu waliokuwa na ufahamu, maarifa, lakini kwa kusoma kitabu anaitwa Daniel.
I'm telling you. In the Bible,
Daniel anazungumzwa pale.
Daniel has been spoken there.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wengine wote wakina Suleiman walikuwa hawana elimu, ila walikuwa na akili.
Others, Suleiman, they had no education, but had mind.
Wakina David walikuwa wana akili, hawakuwa na elimu.
David, they had good mind, but they had no education.
Wengi hawakuwa na elimu.
A lot of them had no education.
Utasema walijifunzia maandishi duniani yameanzia Misri.
You say, what? The writings have started from Egypt.
Maandishi duniani.
Writings in the world.
Sema amen.
Amen.
Alafu yakaingia Urumi, ndio watu wa pili kuandika.
And they went to Roman. They're the second people to start writing.
Fuatilia kwenye theolojia, haya maandishi yameanzia Afrika hapa.
Just follow through theologians. Writings have started in Africa, Egypt.
Misri ndio wameanzia kujua kuandika A B C D.
They're the ones who started writing.
Sio Ulaya.
Not in Europe.
Ulaya huko elimu wamekuja kuichukua kwetu.
The Europeans have taken the education from here.
Wao walikuwa na akili.
They had mind.
Ndio maana leo hawaangalii mambo yanayotokana na elimu, wanaangalia mambo yanayotokana na akili.
And that is why today they do not look upon things which come out from education. They look upon things that come out through minds.
Ila watu wengine wanasema elimu inafuta nini? Ujinga.
But other people say education.
Yaani kwenye elimu lazima uwe kwenye akili za mtu mwingine. Yaani ili uwe na elimu lazima uishi akili za mtu mwingine.
For you to have education, you must live according to other people's minds.
Yaani mtu mwingine abuni aandike kitu, alafu wewe ukiishi ufundishwe hicho kilichoandikwa na mwingine, alafu na wewe utembelee mule kwenye akili ya mwingine, ndio mna elimu.
You have education.
Kwa sababu mfumo wote unaopitia amesoma, lakini vimeandikwa na lijamaa fulani.
Because the whole system, a lot of books that he has read, they are written by a certain person.
Kwenye mahesabu vipi? Sijui mnanielewa.
I don't know if you understand me.
Sisi wengine hatujasoma hata habari ya kuhesabu hela, ila tulijitahidi tuwe na kurudisha cheki. Yaani usipunje mtu asikupunje, akachukua zote. Yaani elimu kubwa mimi naona ni kuuza cheki na kurudisha cheki. Unatafuta elimu gani? Unazidi kuchelewa, maisha yanazidi kuwa magumu.
What kind of education?
Njoo kwa Mungu akupe akili tu, alafu maisha yako yaende mbali.
Come to God so that he may give you money and your life will go far. Amen.
Wewe hujaona wenye elimu wanaandamana, wanataka ajira.
I've never seen the educated one,
Lakini wenye akili hawatafuti ajira, wanatafuta kazi.
but the one who has mind do not look workers.
Kwa sababu sijui mnanielewa anachosema. Utatafuta ajira duniani zimekuwa ngumu.
You will look for employment in the world, but it lacks.
Na wewe umekomaa na A4 zako.
And you just have your education.
Unatembea na A4 mtaani mpaka inachanika, unafanya lamination.
You are working with A4.
A4 mule ina vyeti ambavyo umekalilishwa elimu. Na unatafuta nini? Ajira.
And you're looking for employment.
Kumbe ajira serikali haina.
But the government has no employment.
Duniani ajira ni adimu, ila kazi ni nyingi.
In the world, employment is hard, but there are a lot of works. Very true.
Wewe zunguka utafuta kazi.
Really.
Sitaki kuwavunja moyo kwamba msisome, someni.
Just look.
Mmeambiwa kwamba kwenye elimu napunguza nini?
Ujinga.
Sasa mimi nikwambie, kuna mtu hana elimu kabisa na sio mjinga kama mimi hapa.
There's a person who
Acha tu tusomeshe watoto mpaka saa hii tunagharimika mapesa mengi boarding, na ada zikikosa tunaanzaga kupata pressure, hatulali usiku, lakini ni elimu tu. Ni elimu tu.
Sema amen. Na sisi wajanja sasa hivi tunaanza kuwa na mashaka kwamba kuhusu zile elimu zinazoendelea zikifika sehemu fulani zikatushinda, tuandae tu miradi, waje wafanye tu miradi yetu, wauze hata watoto biskuti dukani.
Amen. We're starting to doubt about the education that is going. When it reaches a point, let us prepare projects for that our children come and do them.
Na ndio maana nyinyi lazima muwe wajanja. Kama una kakishughuli unafanya, mtoto wako akirudi likizo huu unamchukua mnaenda naye, unaporudisha chenchi aone.
If you have something you're doing,
Yaani wewe unaenda naye kwenye kazi, usimwache nyumbani, kwa sababu huwezi kujua elimu anayokalilishwa kule inawezekana haihusiani kabisa na maisha ulionayo wewe.
do not leave him at home. Amen.
Kwa hiyo kila anapoenda miezi 6 hauko naye, miezi 5 hauko naye, anapewa elimu.
So whenever he goes, 6 months is not, 5 months you're not with him. He's been educated.
Akirudi kwako, mbebe, zunguka naye,
When he returns to you, go around with them.
nenda naye kwenye majukumu yako, pita naye mtaani, soma naye magazeti, toa hela aone benki, gawia mtu hela aone, nenda kwenye biashara, anza kuuza, rudisha change, mtoto huyu aone. Manake hapo unampa akili ya maisha, humpi elimu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tunahitaji akili mchana wa leo.
We need a good mind this afternoon.
Tunahitaji akili maisha yetu yakabadilike.
We need a mind so that our lives can change.
Tunamhitaji Mungu anayegawa akili kwa jina la Yesu.
We need a God who gives mind in the name of Jesus.
Nenda ukafanikiwe katika jina la Yesu.
Go and prosper in the name of Jesus.
Inua mikono, sema haleluya.
Lift your hand and say hallelujah.
Simama kwa miguu yako sasa.
Stand up on your feet.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Ni maombi yangu na dua Mungu akafanya jambo jipya.
It's my prayer this afternoon that God can do something new.
Leo hii nataka niwape akili.
Today I want to give you mind.
Nataka Mungu akafungue upako wa akili.
I want God to open the anointing of mind.
Hata kama ulikuwa unaomba, kuna vitu havijatoa majibu, lakini sasa nataka nikupake rasmi mafuta.
Even if you were praying, there are things that have not given. But now I want to anoint you.
Mungu aachilie mafuta ya kwenda kumiliki vitu vya thamani.
That God can release anointing to do valuable things.
Yes. Sema haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Leo hii ninakuvua vazi na ninakuvika vazi lililo bora.
Today, I'm taking off the robe and I'm putting on you the best robe.
Utavaa vazi lililo bora.
You will wear the best robe.
Waliokuona mwaka jana na wakakuona mwaka juzi ukiwa kwenye hali ya kilio kilio, ukiwa kwenye hali ya huzuni, wengine mmekimbiwa na wake zenu, wengine mahusiano yameharibika.
Those who saw you last year and they saw you last year, you were in weeping. You were in sorrowful situation. Others, you have been run away by your wives. Others, the relationship is destroyed.
Mtu mmoja akanifuata akasema, mke wangu amenikimbia na maisha yangu ni magumu, naomba uniombee arudi.
A certain person came to me. I told him, my wife has run away from me and my life is hard. May you pray for me so that she may return.
Nilipomshika mkono nikasikia Bwana ananiambia, akasema, muombee huyu amiliki fedha, usimuombee mke wake kurudi.
When I held on to his hands, I felt the Lord telling me. He told me, pray for him so that he may have money. Do not pray for him so that his wife can return.
Ukimiliki fedha atajirudisha mwenyewe.
When you have money, she will return by herself.
Na unaweza kuwa unamfukuza, unatimua hadi na mateka.
And